Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana mwanangu Lastborn, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Unaona umekuja kuenjoy soka.
Nimekuja kuangalia football na kiukweli sina cha kuwalaumu chochote JKT Tanzania. Walifanya kila namna ya wao kushinda, lakini mwisho wa siku mwamuzi wa uwanjani na vibendera wake hawakutaka JKT washinde. She ogopa, kipindi cha kwanza zimeongezwa dakika 7, hakuna aliyekufa uwanjani, hakuna aliyezimia, hakuna ambulance iliyokuja uwanjani ikamchukua mchezaji, lakini watu wameongezwa dakika 7. Na kilichonihuzunisha zaidi, kipindi cha pili watu wamepoteza muda, lakini cha kushangaza zimeongezwa dakika 4 na zimechezeka 2. JKT wameonewa kweli kweli. Mimi nadhani atakayekuwa na walaumu JKT leo atakuwa tu hajui football. Yaani watu wameshaambiwa wanakuja uwanjani kuchezesha, lazima Simba ashinde.
Mpaka leo kuna alama za mwamuzi tena.
Sasa mwamuzi wa leo ile Jafet Smart nadhani ziko kweli kichwani zote. Hawezi akawa anachezesha upumbavu namna hiyo. Unajua waamuzi tunawasema sio kwamba tunawachukia. Wanachezesha mpira kwa haki. Kuna kona karibu 3 za JKT wamenyimwa. Kuna faulu karibu 2-3 kibendera yupo. Kuna moja mpaka Jinchaza wa ameshika na mkono. Yaani mchezaji wa Simba mwenyewe anashtuka kwa namna alivyoshika na hofia kupewa kadi. Mwamuzi anasema ngoma iendelee. Sasa wewe unategemea hapo kuna watu kuangusha alama 3. Kikubwa wao waendelee kushinda, lakini safari zao hizi ni kama mbio za chizi. Hajui anakimbilia kwenda wapi. Washinde, lakini mwisho wa siku Yanga atakuwa yuko juu. Yanga atakuwa tu mwisho wa siku yuko juu.
Kwa ina maana mnawahesabia tu.
Sisi tunaendelea bado kuwahesabia, lakini wao viporo vyao kikubwa wanashinda, lakini hawafiki nchi ya ahadi ambayo tayari Young Africans tumeshaweka. Waendelee kulalamika sijui wao wanafanya nini. Nimeona asubuhi pia klabu yangu pendwa imewajibu TFF.
Simba nao wanalalamika ratiba imekuwa ngumu kwao, kila baada ya siku mbili wanacheza mechi.
Sasa wewe umeshahakikishiwa ushindi, hata sio kila baada tu ya dakika 2, sio kila baada ya dakika 2. Watu wamehakikishiwa ushindi hata kama watakuwa na si mechi imeisha sasa hizi, kiporo chao cha Pamba kichezwe saa 2 usiku, Simba atashinda. Wewe unaongelea ratiba ya siku 2, kiporo cha Pamba kichezwe saa 2 usiku leo, Simba atashinda.
Lakini haujaona ubora wa Simba hii leo, maanake umezungumzia upande wa waamuzi, lakini hatujaona ukizungumzia ubora wao.
Sasa unaongelea ubora wapi? Mimi ubora leo nimeona wa goalkeeper wa JKT Tanzania. Kama angekuwa hata man of the match nisingeshangaa. Kwa hiyo hilo swala la kuona watu ubora, watu wanabebwa mpaka ubora uonekane kwenye dakika ya 52 ya kipindi cha kwanza. Sio, unanielewa? Dakika ya 52 ya kipindi cha kwanza ndio watu wamepata goli. Sasa nataka nachambua nini? Watu wamedhulumiwa JKT matukio karibu 7 mpaka 8. Hii mechi mwamuzi wakati ameiharibu. Simba hata pengine walikuwa wanaitaka vizuri tu, JKT walikuwa wanaitaka vizuri, lakini mwamuzi wakati ameiharibu. Kwa hiyo hilo swala la sijui sijaona kitu gani, binafsi sijaona kwa sababu hakikuwepo na goli limefungwa dakika ya 52 kipindi cha kwanza.
Bwana semaji yeye anasema mechi ngumu kwenye ratiba yao ya kiporo ilikuwa ni mechi ya leo, lakini kwa hiyo zote zilizobaki ni wazi njia ya ubingwa kwa upande wa Simba ni nyeupe.
Kwani hata wakishinda viporo vyao vyote wanaweza kukaa juu? Yaani hii ndio maana nakwambia safari ya chizi. Anasema kwamba mechi yao ya kiporo ilikuwa ni ngumu. Je, hivi viporo vikiisha wanakuwa wako juu kwenye msimamo? Sisi binafsi watu wa Yanga tunamshukuru sana Chasambi. Kwa msimu huu ile gap walioitengeneza Chasambi pale kwenye msimamo inadumu mpaka mwisho. Na bodi ya ligi wanaumia ndugu yangu. Kitendo cha Yanga kumzidi Simba pointi 1. Kama Simba nakuhakikishia angekuwa yuko juu, wakicheza michezo sawa, anamzidi Yanga alama 1. Isingehitajika swala la Yanga kwenda uwanjani kucheza na Simba. Yanga tungeendelea na msimamo wetu hatuchezi. Wangesema kwa sababu Simba yuko juu, mpe kombe. Lakini shetani alivyokuwa mbaya na Mungu anavyojua kuwasumbua na kuwahangaisha, Yanga ndo tunaongoza. Sasa wataamua tukacheza na kina Ken Gold kule Championship na kina Stand United au watupe ubingwa wetu. Mechi tatu hizo nakuhakikishia Yanga tunashinda na tutakuwa mabingwa. Na hata kama Simba atapoteza kiporo chake, kuna hatihati kwenye mechi tatu za Yanga, hata tufunge magoli 7 yote itaambiwa ni offside. Yaani as long lengo lao la Yanga na Simba kucheza liwepo. Lakini na kuhakikishia kitu kimoja tu, ndugu yangu Petro, ukisoma kitabu cha Waebrania mstari wa 121,
Mpaka Bible tena.
Mstari wa 121, sijui ni 121, kati ya 121 au 21, unasema Yesu ni yule yule jana, kesho na hata milele. Yanga kucheza mchezo wa Simba namba 184 ligi kuu ya NBC msimu huu, hawachezi jana, leo, kesho na hata milele.
Na ubingwa
Wa kwetu wataamua sasa hilo kombe
ni wenu jana leo na hata milele.
Ubingwa huwezi ukasema hivyo kwa sababu jana ni miaka ya zamani, Simba ashachukua mabingwa na ubingwa karibu 21 22. Wa msimu huu kama watatuforce tucheze, sisi tunawajibu tu hatuchezi leo, jana, kesho na hata milele kupitia Waebrania. Shukrani.